Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Bane, kwanza kabisa naomba nivujishe isiri. Unajua huwa nakuwa na furaha isiyokuwa ya kawaida nikiwa behind the mic kama hivi na kuongea na nyie watu ambao najua kabisa mnanipenda isivyokuwa kawaida. Na sidhani kama kuna ubishi juu ya swala hilo. Bane, siku ya tarehe 25 ya mwezi Mei mwaka huu 2020, kuna jambo linaenda kutokea. Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Kuna watu hawajui vizuri historia ya tarehe 25 ya mwezi Mei. Kila mwaka kuna kitu gani huwa kinatokea? Naomba nikurudishe nyuma mpaka mwaka 1963. Kuna watu tulikuwa hatujazaliwa, lakini kuna watu mnanisikiliza muda huu na mlikuwa mmeshazaliwa tayari. Kama ulikuwa umeshazaliwa mwaka 1963, acha ujinga. Kama ulikuwa na tabia za kijinga ziache. Kama ulikuwa na tabia za kipuzipuzi ziache. Jua kabisa umeshakuwa mhenga tayari. Ebane, tarehe 25 ya mwezi Mei mwaka 1963 kuna umoja uliundwa barani Afrika. Kifupi waliuita, sio wanauita kwa sababu sasa hivi jina limefupishwa kidogo. Kifupi walikuwa wanauita OAU. Kiingereza ni Organization of African Unity. Mnielewa hapo, nawarudisha kwenye history. Wale ambao mlikuwa mnapiga chaka la 3A la pili C, hapa tumerudi darasani kidogo history, sijui form 1 form 2, I don't know, lakini waliuita Organization of African Unity, yani OAU, na baada ya hapo wakafupisha jina wakaita AU, yani African Union. Umoja huo uliundwa tarehe 25 ya mwezi Mei mwaka 1963, na nchi nyingi sana barani Afrika zimo ndani ya umoja huo, Umoja wa Afrika, African Union au AU kifupi. Sasa kile inapofika tarehe 25 ya mwezi Mei, kwa sababu umoja huo uliundwa tarehe 25 ya mwezi Mei, tunaadhimisha umoja wetu barani Afrika, na siku hiyo imekuwa maarufu kwa jina la Africa Day. Siku hizi inaitwa Africa Day. So tarehe 25 ya mwezi huu, mwezi Mei pia mwaka 2020 tutaadhimisha hiyo Africa Day. Sasa hivi tutaadhimisha kitofauti kidogo kwa sababu as you know mikusanyiko hairuhusiwi, so haturuhusiwi kabisa kukusanyana, kupiga story na vitu kama hivyo, kubadilishana mawazo, kusherekea na mambo mengine yote ambayo yanaweza kuhatarisha maisha ya watu na kujikuta tukipata maambukizi ya virusi vya corona. Kuna tamasha ambalo limeandaliwa, ni tamasha ambalo litafanyika kwa lengo la kuchangisha fedha ili kusaidia waathirika wa virusi vya corona. Alex Okosi ni mkurugenzi mtendaji anayehusika na mambo ya YouTube, amesema kuwa tamasha hilo ambalo litaitwa Africa Day as normal as usual litafanyika hiyo siku ya tarehe 25 ya mwezi Mei mwaka huu na litaruka mubashara kabisa au live MTV Base, huku mwigizaji maarufu kutoka nchini Uingereza Idrisa Akuna Elba akihosti tamasha hilo, na wasanii wengi wametajwa watakaohusika katika tamasha hilo au watakaokuwa pati ya tamasha hilo. Wengi sana hapa barani Afrika wametajwa na listi inaendelea kuongezwa. Hapa Tanzania naona kuna wasanii wawili, nchini Nigeria pia wapo kama wote, nchini Ghana pia na nchi nyingine kadha wa kadha, naona wasanii wao pia wamejumuishwa katika orodha ya wasanii ambao watafanya jambo siku hiyo ya tarehe 25 ya mwezi Mei mwaka huu 2020. Kumbuka tu tukio hilo litaruka live MTV Base. Ebane, Okosi ameandika ujumbe ufuatao kupitia Instagram page yake na kuwataja baadhi ya wasanii ambao ni wametajwa mwanzo mwanzoni kabisa ambao watafanya jambo katika hiyo tarehe 25 ya mwezi Mei mwaka 2020. Alianza kwa kusema I am so excited and grateful for us, akawatag YouTube to be partnering with the man Idris Elba. Alimtag pale jina ambalo anatumia huko Instagram, Idris Elba, Vivacom CBS Africa, and this amazing artist to do something this special day for us by us, and many more artists to be announced. Na wasanii wengi zaidi wataendelea kutajwa. Akaanza kuwatag hao ambao wametajwa mwanzoni mwanzoni kabisa. Kuna Burnaboy, kuna Sho Madjozi, kuna AKA, kuna Diamond Platnumz, kuna Sauti Sol, kuna Yemi Alade, kuna Fally Ipupa, kuna Stonebwoy, kuna Teni Entertainer, kuna Tufan, kuna Nandy kutoka nchini Tanzania, kuna Bebe Cool, kuna Tiwa Savage, kuna nani na wasanii wengine kadha wa kadha, Rema na wasanii wengine wengi tu. Kumbuka tukio hilo litaruka live MTV Base. So ukiangalia hapo kwa nchi ya Tanzania wamejumuishwa wasanii wawili ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na Nandy. Wasanii wengine wote still up to now bado hawajatangazwa. Tuendelee kusubiria tuone Alex Okosi hiyo list yao katika hiyo siku ya tarehe 25 ya mwezi Mei mwaka 2020 Africa Day. Tuone wasanii gani wengine watatajwa au watajumuishwa katika tamasha hilo. Nahisi litafanyika online bila shaka kwa sababu haturuhusiwi kukutana. So ni tamasha ambalo nahisi litafanyika online na limelenga zaidi kusaidia watu ambao wameathiriwa na corona. Nikisema watu ambao wameathiriwa na corona simaanishi mtu pekee ambaye ameugua corona. Kuna watu wameathiriwa na corona kwa sababu ndugu zao pia wamepata maambukizi ya corona, au ndugu zao wamefariki kwa sababu ya corona, au ndugu jamaa na marafiki wa karibu wamefariki kwa corona au wameugua corona. So we pia umeathirika na corona. Tukisema let's say watu ambao wameathiriwa na mafuriko ambayo yametokea sehemu fulani, hatumaanishi wale watu tu ambao nyumba zao pengine zimeenda na mafuriko hayo na vitu kama hivyo, ila kama wale watu walikuwa na mazao wanalima, alafu sehemu nyingine ilikuwa inategemea hayo mazao inunue ili ipate chakula pia, kwa sababu ya mafuriko, means that hata wale pia ambao walikuwa wanategemea chakula ile jamii, basi wataathiriwa. So nao pia ni waathirika wa hayo mafuriko japo indirect way. So wanajumuisha watu wengi sana. Tukiongelea waathiriwa wa corona ni wengi sana, na tamasha hilo limedhamiria kuwasaidia kuchangisha fedha ili liwasaidie waathirika wa corona. Naweza kusema Mwenyezi Mungu asaidie tamasha letu liende kama ambavyo limepangwa kwenda, na wasanii wote ambao wametajwa katika hiyo orodha au list, basi wakafanye kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ili tamasha lifane, hata kama litakuwa la online, lifane na lifane kweli kweli. Jina langu naitwa Middle Simba, bye bye till the next time. Subiria hiyo siku ya tarehe 25 ya mwezi Mei uone kitu gani hasa kitatokea. Bye bye till the next time.
Kama unaijua hii nyimbo, naomba tuimbe wote. Nataka nisikie watu wangapi wanazitambua nyimbo zangu. Alafu tuwashe tochi, nione tochi. Washa simu, mulika uwanja, wane uwanja ulivyojaa wewe. Waonesheni uwanja ulivyotapika wewe. Alafu tunaimba wote, si ndio? Tupeleke hivi. Sema wo, say yeah, say wo, say wo. Sema oh oh oh, sema eh eh eh, sema oh oh. Hey, si. Basi sura yake mtaratibu, mwenye macho tuimbe wote. Umbo lake mabibu, mwenye maradhi oye, bado namkumbuka sana alonifanya wote nimeata nasema akatekwa na wale alonifanya nasema walitafuta ila wanakujali odali tamupata wapi Kigoma, tamupata wapi kama yule, tamupata wapi Kigoma? Sa Kigoma say yeah, say whoa, say yeah, say whoa. Sema Simba, sema Simba, sema Magufuli, oya Magufuli, nasema nyota, nyota nini? Tatizo nini? Nyota ndo shida, sing along ya. Nasema alidanganywa na wale wa mapesa nyuma kale, Kimbia alidanganywa na wale wa mapesa nyumba gari, hakunitaka watangale, si bado ananijia ndotoni na nikiamka